Naam, katika masuala ya utalii ni kwamba ziara ya tatu ya kuimarisha utalii baina ya pwani ya Kenya na Uganda imefikia tamati wikendi hii, huku naibu balozi wa Uganda katika afisi ya Mombasa Paul Mukubya akihimiza watalii na wadau wa Afrika Mashariki kutangaza ukanda huu duniani kama kimbilio moja. Akizungumza baada ya kufunga ziara hiyo, Balozi Mukubya amesema safari ya mwaka huu ilivutia zaidi ya wawekezaji 70 katika sekta ya utalii na biashara kutoka Kenya. Wakati wa ziara hiyo ya siku 7, watalii na wawekezaji wa biashara mbalimbali walitembelea mbuga mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia sekta hiyo.
But what we are doing is the practical side to what has been talked about in the program. Because now, for the conference we have next week, we already have a lot of interest beyond Uganda and Kenya. Remember, we started this as Uganda-Kenya Coast. But now we are seeing the whole of Kenya coming on board. So very soon we shall call it Uganda and Kenya. And amongst those that are coming for the conference, we have Tanzanians, we have Burundians, we have Rwandans. So finally we shall have the whole of East Africa participating in this practical initiative that will lead us to selling East Africa as a single tourist destination.
I have experienced Uganda hospitality firsthand. It's so easy for me to recommend anybody because I have seen the places. I've seen the opportunities. Very important to sell what you already know. That is the essence of farm trips. And it's very, very good because you are recommending somebody to something that you already know, you already experience.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu sekta ya utalii ndipo nachukua pumziko fupi.